BMG, pamoja daima.
Hukumu ya leo nimeisikia, mimi naona ni sawa, lakini sasa kwa kusema eti ana sehemu yake hapo, hamna, hana kitu hapo, ni mali yangu. Hata huyo baba yake anomsema alianza kufa zamani. Sasa yeye ndio akaenda tena huko huko anakaga nani hiyo Ukoba, ndio akaenda kuandikisha yeye mwenyewe, aliandikisha yeye mwenyewe hiyo barua hiyo kwa kusema ni mali ya baba. Nafurahi na toka kwa konkuno mali yane asokaga.
Mimi naitwa wakili Gaspar Mwanaliela, ni wakili kutoka kampuni ya Right Mark Attorneys iliyoko huko Kirumba, Mwanza. Nililetewa kesi hii na shirika la Kivulini mwaka 2013. Kwa kuwa ofisi yetu inashughulika pia na kutoa misaada kwa watu wasiojiweza. Kwa hiyo Kivulini, kwa mahusiano tulionao kwa kuwasaidia watu, walimleta bibi huyu mwaka 2013 nakumbuka. Ilikuwa na kesi yake namba 179 mwaka 2012. Basi baada ya kuichukua kesi ile kwa kuletewa na Kivulini, shirika linalotoa msaada mbalimbali kwa wakina mama na watoto, tukaona ni vizuri tushirikiane nao kumsaidia bibi huyu ili aweze kufanikiwa. Lalamiko kuu lilikuwa ni kwamba huyo ndugu Magayane alikuwa anadai kwamba ardhi ile ni ya kwake, kwa hiyo Magayane ndio aliyewasilisha kesi mahakamani. Na sisi tulikuwa tunamtetea bibi huyu, na baada ya kupokea maelezo ni kwamba bibi huyu yeye alilalamika kwamba eneo lake limevamiwa na huyu mtu ambaye si ndugu yake. Basi kama mlivyosikiliza kwenye hukumu, kesi imesikilizwa, ilikwenda mpaka Mahakama Kuu, na Mahakama Kuu mbele ya Jaji Bukuku akaamuru kesi isikilizwe upya. Baada ya kusikilizwa upya, faili hilo, jalada la mahakama lilirudi hapa kwa ajili ya kuanza kusikilizwa upya. Basi ilisikilizwa, ushahidi ulitolewa pande zote mbili, na hatimaye tunamshukuru Mungu kwamba haki hata ikiwa ndogo namna gani inapaswa kulindwa. Leo haki ya bibi imepatikana, tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Jina langu naitwa Francis Nyenza. Mama huyu Anastasia ni mama wa kiroho ambaye nilimjua kabisa, tunasali wote na ndio walikuwa walimu wetu wa kwanza. Lakini baada ya kuja kuona huyu kila siku anasema mahakamani, mahakamani, yuko peke yake. Sasa tulikwenda, ilikuja kama pale taasisi pale Furahisha, kuna hakimu mmoja alisema huyu mama msaidie, kama ni mama wa kiroho umsaidie kwa kila hali na mali. Kweli nilijitosa kuanzia 2016 mpaka hadi leo. Tumesota sana, tumekwenda kila sehemu. Tulipokwenda kila sehemu wakasema jamani, hata Kimvulini kule wanasaidia, mwende hata angalau. Baada ya kuzunguka kote huku, tumezunguka karibu maofisi mbalimbali ili kumsaidia huyu mama. Basi tumefanikisha, tukahangaika sana sana, tukarudishwa, tukaenda mahakama kuu, ikarudishwa, ndio ikarudishwa huku. Na wakili wetu mpendwa kama alivyojieleza, kwa kweli ametusaidia sana. Tunashukuru sana sana Kimvulini waliojitahidi kwa kila hali na mali kumlea yule mama, wanaojua amelalaje, amekula nini, anakaa wapi. Yeye sasa hivi alihamia Uzinza kwa ndugu zake. Mimi huwa inabidi nimpeleke, nimrudishe. Ndio maana mtaona kwa namna moja nyingine labda anaweza nikakwaza nikachelewa nusu saa hata nini. Mazingira magumu mno. Mama ameishi mazingira magumu. Kulikuwepo na mama ambaye alikuwa anamtunza. Mimi namleta mahakamani, yeye anamtunza, na yeye Mungu akatangulia mbele ya haki. Sasa ni mtu anayekwenda huku na huku anakosa haki zake za taasafu, hana kikao maalum. Kwa hiyo amenyimwa haki nyingi sana huyu mama kwa muda mrefu.
Baada ya mama kupata haki yake, wewe unaweza kuelezaje furaha yako?
Nafurahi sana, nafurahi hata mbele ya Mungu nafurahi sana. Mimi nilimsaidia kiroho, Mungu amsaidie apate haki yake, na mimi nafurahi sana. Mungu ni mwema kila wakati. Hakika nafurahi sana. Hata waandishi wa habari najua kabisa mnatenda haki. Msingekuja hapa kushuhudia kwamba mnataka haki za wananchi. Wananchi kama alivyokwisha kusema, migogoro ya ardhi nchini imekuwa kabisa, tunanyanyasika na watu wenye fedha, tunanyanyasika na watu wenye madaraka, tunanyanyasika sana.
Hukumu hii ni muhimu sana sasa, hasa katika kipindi hiki ambacho serikali na wananchi wanashuhudia migogoro mingi sana ya ardhi inaendelea kukua na kuongezeka bila kujali harakati zote zinazochukuliwa na serikali, lakini migogoro imeendelea kuongezeka. Kwa hiyo hukumu hii ni sehemu ya hukumu inaweza ikaelezea kwanza umma kwamba Watu wasio na uwezo wananyanyaswa na kuteseka na wenye nguvu. Hii ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ni lazima hukumu hii tukumbushe kwamba tunapaswa kuendelea kujitoa kuwatafuta watu wengi wanaoendelea kuteseka na kunyanyaswa kwa sababu ya kudhulumiwa. Kuna dhuluma nyingi sana. Kuna watu wanatengeneza mirathi ili wajipatie ardhi, kuna watu wanatumia nguvu zao za kifedha ili wajipatie ardhi dhidi ya wanyonge. Kwa ni wakati umefika sasa kwamba vyombo vya habari na wananchi kwa ujumla wenye uwezo wa kutetea haki, vyama vyote na taasisi zinazoweza kutetea haki zisimame imara kuwatafuta kokote waliko. Wako sehemu mbalimbali, kwa waende wakatafutwe ili wapatiwe msaada.
Nilizipeleka mahakamani, aliziangalia hakimu huyu hizi za kwangu na akaziandika namba zangu. Sasa yuko nini kutaka kusoma namba zangu
Hizo umeanza kuzilipia lini?
hizi hapa mama yangu, wewe msije kusoma hizi hapa.
Ndio.
Hizi risiti nyingine zionekana za FD 86, kuna FD ilikuwepo.
Ungesema yani kwamba umeanza kuzilipia lini.
Sasa mzee, naomba nikuulize swali.
Mzee, sikiliza.
Ndio
Sasa wale wanasema kwamba barua yako wanasema iliandikwa kwamba eneo liko huku Bwiru. Hilo swala la kufika huko Kagera imekuwaje? Hebu tufafanulie.
kufika Bwiru, huyo mzee Rumwecha aliyempatia eneo ndipo kulikuwa na kaa yake. Hasa kilipotokea kilio, akasema jamani, kufuatana nimempatia huyu mtoto wangu kitu hiki, mmoja hapa na familia, akaweka maandishi mbele ya familia tukiwa nyumbani kwake Muleba, kwa sababu nyumbani kwake ilikuwa ni Muleba. Na huyo mzee amefia nyumbani kwangu, mimi nimechukua maiti yake kupeleka Muleba, amefia hapa nyumbani kwangu.
Kwa nini ukutumia mwenyekiti wa mtaa huko Bwiru badala yake ukaenda Kagera?
Kwenda Kagera kule ndiko kulitokea kilio, silipo kulikuwa kwa yule mzee akanipatia hilo eneo hilo, akaita ukoo uzima pale kwenye kilio wote, ukoo uzima, akaweka maandishi, familia yote ikaweka nini sahihi zote, ikaenda ikathibitisha wapi, akapeleka muipeleke wapi, muipeleke kwenye kijiji.
Sasa unaridhika na hukumu hii, na kama uriziki unachukua hatua gani?
Hapana, siriziki na hukumu hii, nitazidi kuendelea mbele, hata kama nitakuwa nasi nitafika na vielezo vyangu, au la sivyo familia nzima itakuja, familia yote na majirani wote walioitwa, na kabila ile eneo.
Kwa nini ulichukua hatua ya kubomoa nyumba wakati kesi iko ya msingi?
Nyumba naye sema kwamba nimebomoa nyumba, sikubomoa nyumba. Nyumba waliobomoa kile kiwanja chenye namba hizi ni watoto wa Rumwecha wenyewe, sio mimi. Hiki ninabandikiziwa tu.
Huyu bibi ni ndugu yako?
Nani?
Huyu bibi.
Ni shangazi. Ndio anatukataa familia nzima sisi. Huyu aliye naye huyu ni dalali ambao wameuza kaya yangu wanifukuza. Aliye naye huyu hatuna uko naye wasimuelewi. Ni dalali.
Sasa hebu elezea kwa kina kidogo, hujaridhika rizikaje na utachukua hatua gani kwa maelezo marefu kidogo.
Hapa nimeonewa. Mahakama imenionea. Sasa kumbe inaonekana jinsi alivyoniambia huyu dalali, akaniambia kwamba wewe hauna uwezo wa kuzungumza na hakimu. Kumbe hicho ndio kinafanyika. Sasa mimi sina uwezo wa kuzungumza na hakimu.
Kwa nini unahisi umeonewa wakati ushahidi umetolewa na mwenyekiti katumia vigezo vyake kwamba wewe ardhi 86 lakini umekuja kuithibitisha maeneo tofauti? Kwa nini unahisi umeonewa?
Kwa sababu pale nasema vile nilipewa mbele ya familia na mbele ya watu wote, hata majirani wa Bwiru waliitwa na wao kwenye hukumu ya kata. Yule mzee kata wakunipatia ile eneo aliita majirani, akaita uongozi.
Wewe na shangazi yako na yeye alikuwepo.
Muda wote huo kwa nini?
Na yeye akiwepo hivi hivi.
Muda wote huo kwa nini ulikuwa ulipi kodi ya pango la ardhi?
Mimi kama nilikuwa nalipa. Hizi hapa za kwangu, ticket ni hizi hapa.
Kwa nini ukuzifikisha mahakamani?
Nalipa. Zimefika mahakamani hapa.
Wakazikataa?
Alichukua namba akaziandika huyu hakimu.
Kwanza nipende kumshukuru Mungu na kwa kipekee ni shukuru kwa maamuzi ya mahakama. Haki ya bibi leo imetendeka, na tuombe sasa utekelezaji wa hukumu uende kwa kasi, kwa sababu kama ambavyo unaona alibomolewa nyumba yake. Kwa hiyo cha kwanza tushukuru Mungu na tushukuru kwa maamuzi ya mahakama. Bibi huyu hana mtoto, ana zaidi ya miaka 90, anasema hayakumbuki alizaliwa lini. Eneo lake kutokana na kuwa Bwiru ndio lililoleta mzozo, wenye pesa wakapitia huyu bwana, likafanyika dhuluma. Na niombe kutoa wito tunavyoazimisha wiki ya msaada wa kisheria, kina mama wa aina hii, watoto wa aina hii, wanyonge wengi ambao wanadhulumiwa haki zao wafike kwa wakati. Tulichojifunza kwa bibi huyu ni utunzaji wa vielelezo. Kwa hiyo niombe pia watu watunze vielelezo. Bibi huyu ameweza kuithibitishia mahakama pasipo na shaka kwa kutoa risiti 10 za kodi ya pango ya ardhi zikiwa yani zimetunzwa vizuri sana.
Risiti 5 za kodi ya majengo. Asingekuwa na vielelezo hivi ingekuwa ni ngumu. Kwa hiyo niombe pia watu wajifunze utamaduni wa utunzaji wa vielelezo, na lakini wafike katika kutafuta msaada wa kisheria kwa wakati, haki inapatikana tu. Na niombe wenzetu wa mahakama waendelee kutenda haki kwa watu kama hawa na kuweka mazingira rahisi sana ya kuweza kuwasaidia watu hao.